Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya leo hii umetangaza kurejea kwa mikutano ya hadhara, mkutano wa kwanza ukitarajiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jijini Nairobi. Haya yanajiri baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha 2023 Jumatano, ambapo ni hapo jana, ambapo angalau wabunge 184 waliunga mkono mswada huo huku wabunge 88 pekee wakiupinga. Akihutubia wanahabari katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Nairobi, kinara mwenza wa Azimio Martha Karua alisema mkutano huo utakuwa jukwaa la mashauriano na Wakenya, ambapo watatangaza hatua watakayoichukua kufuatia kupitishwa kwa mswada wa fedha 2023. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na tathmini kamili.
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided.
Saa chache baada ya wabunge kupitisha mswada tata wa fedha 2023, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umejitokeza kutangaza kurejea kwa mikutano ya hadhara, huku mkutano wa kwanza ukitarajiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jijini Nairobi.
We say pole to the millions of Kenyans who are struggling to come to terms with this harsh reality. We know many of you think this is a nightmare that will probably fizzle out. Unfortunately, it is here with us and here to stay unless we act now. Because we are not helpless, we can act. The Ruto regime ensured that the wishes of the people were ignored. Instead, they retained punitive taxes on fuel, on housing, on turnover, on salaries, among others.
Kulingana na Azimio, hatua ya serikali ya Kenya Kwanza ya kupuuza matakwa ya Wakenya na kupitisha mswada huo kunaashiria mwanzo wa uongozi wa kiimla wa serikali ya William Ruto.
This has never been seen in our country before. In the run-up to the voting on the finance bill, various polls showed that more than 90% of Kenyans rejected the finance bill. This kind of dictatorship is new. This budget is selfishly tailored to ensure Ruto and his cronies are living large and they eat well where a majority are suffering. They are getting subsidies to import cooking oil, maize, sugar, rice, among others, as we saw in the media expose recently. And this is all at the expense of vulnerable Kenyans.
Mswada huo wa fedha ulipitishwa hapo jana baada ya kusoma kwa mara ya tatu na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya fedha Kuria Kimani.
It will not, Honorable Speaker, that Kenya becomes now, if this bill passes as amended, Honorable Speaker, becomes one of the first countries in the region.
Angalau wabunge 184 waliunga mkono mswada huo huku wabunge 88 wakipinga.
This bill, when we heard that there was going to be some proposed amendments, we thought they would deal with those things that are affecting the cost of living.
Azimio ilikuwa imetishia kuanzishwa kwa maandamano ya kitaifa ikiwa mswada huo ungepitishwa.
Interior CS Kindiki Kithure.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.